Mzee, leo nimetoka asubuhi kitu kama 6. Kuna mjengo fulani hapo nilikuwa nimeitiwa Westlands. Nikaenda na obviously najua kama ni siku ya kwanza au lipwangi, unajua wanalipanga Saturday most of the time. But manze, nimetoka tu hapo kwa mlango nimekuja na key zangu. Hii ndio situation ambayo nimepata mlango iko. So hii si yangu, hii ni yangu. So sijui what has happened. Juu hata sasa hata haitokani. You know, hey, mi hata sijui hapa sasa kutakuwaje. Juu msee hata siwezi muongelesha. Unajua stori za agents. Manze ni kama hapa sasa leo nalala nje kwa sababu sijalipa rent ya kuna, December ilikuwa nusu, then January yote, then now unajua tunaingia leo ni date 2. Leo ni date 2 February, kumaanisha niko na almost tuseme 3, okay, tuseme 1.5 plus sasa February, I count that 3 months bila kulipa rent. Juu mi attention yote ilikuwa imechukuliwa the other side, na venye sasa kazi imesimama sasa, na hiyo mjengo tu ndio siku ya kwanza kuingia. So hii ndio hali ya mlango yangu, hata kufuli hata itoki hapa. Hii ndio hali ya mlango yangu sahii. Na sijui kumeenda aje juu sijui kama ni anaitwa aje. I guess ni either landlord ama agent ndio wamefanya hii maneno. Sasa sijui niende wapi manze. It's very hard. Kwa mwanaume ni shida. Juu I'm supposed to go in here, change, nioge, nimechoka, sijakula anything, juu first day pale hakuna mtu unajua mwenye anaweza kupea hata food, sijui mlipe next nini end of end week. Mambo inakuwa ngumu tena, inakuwa ngumu zaidi. Sasa kai. Yaani poa sana.
Saseni.
Ah, ni aje?
Poa poa sana.
Eh? Kwani ni agent ama ni landlord? Juu manze mimi nakuja hivyo nikapata hivi ndio hii ndio hali ya mlango wangu sasa.
Huku agent amekuwa huku na ame complain, amesema tufanye kumlipa karibu miezi 2 miezi 3 hivi. Sijui kama umesikizana ama labda umcontact.
Ah, nimejaribu kumpigia ashiki simu. But kuna alini text, unaona ilikuwa tu ni asubuhi alini text akaniambia I make sure nimemalizana na yeye, but sasa kulikuwa na issue. Najua sasa kazi nini nini. Si nilikuwa na the other day nilikuwa nakwambia story ya kazi venye imekuwa ngumu.
Of course maisha saizi yenyewe kuna shida na kuna stress ya kazi na pesa iko na kuna challenges ya pesa, lakini vizuri unge mcontact ujaribu mpembeleze uone kama atakukubalia.
Unajua kama ni agent inakuwa shida kidogo. Juu watu wasikizangi mambo. Huwezi waambia kitu wasikize. Ndio hata ukimpigia simu atakwambia tu clear first, alafu ndio tuongee.
Okay.
So, ni sawa sawa, acha nione niongee na wao.
Okay.
Sijui kama watanisi nini, alafu nijue venye kutakuwa juu. Eh,
Ukilemewa unaweza jaribu kucontact hata mwenye plot kama itawezekana.
huyu jamaa hapatikanangi. The last time nilimpigia it's making yangi nilisikia sijui alienda wapi. So, sasa simu yangu haina moto.
Pole kwa hiyo, tutajaribu baadaye.
Ah, ni mambo tu ya kawaida.
Thank you.
Ah,
Yes.
sasa hapa Unasikianga heri sasa kungekuwa mahali kama ushago manze. Mahali hulipi hata rent. Eh? But ni haki yake kufunga, ni haki yake, juu hajapata haki yake. So mimi ndio mwenye makosa huku. Mimi ndio mwenye makosa hii. Hii sasa hii hata ni useless. But niko sure hawezi fungua kama sija clear na wao. That's one thing I should put in mind. Why? Nilikuwa nafanya car wash. Rent. The other time there's a video nilipiga, nilikuwa nasema nimemalizana na fee ya almost 2 months. Alafu pia na rent ya Lavender, I think hiyo ndio yenye jaribu maybe hata this month I think nilikuwa nimelipa, nalipanga mara mbili ndio isikuje kunisumbua. So yote pesa yote ilienda pale. Saa hii alafu tena guy, alafu tena wanipigie simu wananiambia wanafuta. Sijui mtoto ako na nini na nini. Na niko kwa hii situation. Guy. Hii ni ngumu sana. Sijui hata nitaenda wapi sasa. We,